Rais John Magufuli amewaagiza viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kupanga utaratibu mzuri utakaowezesha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga pamoja na mama lishe kufanya biashara zao ndani ya stendi mpya ya mabasi. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati akizindua stendi hiyo mpya na kumwagiza Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo kuhakikisha kuwa miradi ya ujenzi wa vituo vingine vinane vipya vinapewa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo. Robert Mayungu ana maelezo zaidi.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa agizo kwa Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo kuhusiana na miradi mingine ambayo inatengenezwa ya stendi za kisasa kama hizi.
Nafahamu tunahitaji kutengeneza fedha, lakini fedha isiyojali wananchi masikini ni fedha haramu. Nitoe wito kwa waziri anayehusika na TAMISEMI. Tumetoa fedha kwa ajili ya kujenga stendi kama hii katika mikoa mbalimbali. Design na feasibility ya kwanza, kwa sababu ni fedha zetu tumezitoa sisi wa Tanzania, ni lazima pawe na eneo kwa ajili ya kufanya biashara wa machinga na mama lishe na mama nani nani kwa kila stendi itakayojengwa.
Rais amewashauri wahusika hawa kuliangalia tena swala hili kwa umakini, kwani huenda fedha ni nyingi zinazopatikana.
Ukipiga hesabu vizuri, hata hizi hela zitaongezeka, kwa sababu nimeambiwa kwa siku huwa kuna magari makubwa yanaingia hapa kati ya 500 na 540, na kila gari linalipa shilingi 2,000. Sasa ukizidisha mara 500 hadi 540 tayari ni 1,080,000. Nimeambiwa kuna magari madogo madogo zaidi ya 65, bado boda boda, bado watu wengine wanaoingia humu na kutozwa.
Gharama za mradi awamu ya kwanza imegharimu bilioni 16 ambazo zinajumuisha gharama za wakandarasi na mshauri mwelekezi.
Pia nimezungumza na mmoja ya wakurugenzi watendaji wa wilaya za Morogoro, ambapo anatoa maoni yake kuhusiana na mradi huu mkubwa uliofanyika katika manispaa hii ya Morogoro.
Ufunguzi wa stendi hii ni mwanzo mpya wa mkakati wa kiserikali kuziwezesha halmashauri za miji, manispaa na majiji kujitegemea.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku 3 ya kikazi katika mkoa wa Morogoro, ambapo alitembelea wilaya mbili ambazo ni wilaya ya Morogoro pamoja na wilaya ya Kilombero. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.